Nani kama Mwakibete? Nani kama madiwani wakiongozwa na Magufuli? Mugonie bantani, mugonie bajuma, mugonie batata. Mimi naitwa Daktari Mary Mwanjelwa, mbunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya anayemaliza muda wake, lakini pia ni naibu waziri ofisi ya Rais anayeshughulikia masuala yote ya watumishi wa serikali na utawala bora ndani ya serikali ya Chama cha Mapinduzi kinachoongozwa na jemedari wenu, tinga tinga lenu, bulldozer lenu, na sio mwingine bali ni Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Oye! Kwa kutoa salamu fupi sana, lakini leo hii ni uzinduzi wa kampeni ya ubunge wa jimbo la Busokelo. Kwa nini tunasema tuchague Chama cha Mapinduzi? Mambo yote yako wazi, yanaonekana. Nikianza na mbunge mteule wa jimbo la Busokelo, mdogo wangu Fred. Mimi nimefanya naye kazi bungeni. Mimi nilikuwa ni katibu wa wabunge kabla sijaenda serikalini, lakini yeye alipokuja nikamwachia kijiti, akawa ndiye katibu wa wabunge wote wa mkoa wa Mbeya. Fred Mwakibete oye! Lakini pia ndiye katibu wa wabunge vijana wote Tanzania. Fred Mwakibete oye! Nani kama Fred Mwakibete? Wataweza wawezi? Lakini naomba niwaambie kabla sijaenda kwenye ofisi ya rais, mimi nilikuwa ni naibu waziri wa kilimo. Kwa nini tumchague Fred Mwakibete? Fred Mwakibete ni kijana ambaye anatosha na chenji inabaki. Kwa sababu katika miaka 5 aliyokaa bungeni, kazi aliyoifanya nyinyi wote wana Busokelo ni mashahidi. Amekuwa akiwawakilisha vema. Kuna barabara ile inayotoka pale Katumba mpaka kuja huku Kandete, na mheshimiwa kipenzi chenu rais alikuja hapa Ruangwa pale mwezi wa 4 mwaka jana, akasema barabara yote hii ya miundombinu Busokelo yote itajaa lami.
Akaruru, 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 akaruru.
Oye! Kwa hiyo tunaelewa serikali ya Chama cha Mapinduzi hapa Busokelo tatizo la lami, wapeni tena miaka 5, zile ahadi zote zilizotolewa zitakamilishwa, Busokelo itang'ara kwa lami. Lakini kana kwamba haitoshi, Busokelo kuna tatizo la lumbesa kwa wale wakulima wa viazi. Kweli si kweli? Tunajua mnaonewa, lakini mheshimiwa mbunge mteule nilipokuwa kilimo alileta hii hoja, na tayari serikali yenu ya Chama cha Mapinduzi imerekebisha tatizo la lumbesa,